Bana, hivyo ndivyo ambavyo 90 dakika zimetamatika, Young Africans akiondoka na ushindi mzuri kweli kweli dhidi ya wana kutokea pale pale Mtwara. Unanipata uzuri eh? Namungo wamekubali bwana kupoteza mchezo dhidi ya wananchi. Wananchi hawana shida wala shaka, wao wanasema kila mtu ashinde mechi zake, na taarifa ambazo niko nazo, wao wamesema wako tayari kwenye hili bato la kila mtu ashinde mechi zake, alafu mwisho wa siku tutajua nani ni nani. Hatari kweli kweli. Katalambula Yusufu.
Yes.
Wananchi pila zuri, ALLAN OKELLO Starboy kiwango bora kama kawaida. Lakini yote kwa yote ushindi muhimu kwa ajili ya ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara 2025 2026.
Yes, Young Africans mechi ya 25 wanapata ushindi na kufika pointi 60.
Yes.
Nyuma kuna wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wana pointi 58.
58.
Kwa maana wapo juu kwa pointi 2.
Yes.
Imesalia michezo mitano ili kutamatika kwa NBC Premier League na kujua nani kinara ama nani bingwa wa msimu huu 2025 2026.
Na sita, okay.
Ushindi wa leo ulikuwa hauhitaji kucheza vizuri, hauhitaji mwamuzi kafanya nini, hauhitaji nani kacheza vibaya, bali kwa sasa ni kushinda tu mechi zako, yes, ili uweze kupata ubingwa.
Ushindi tu. Ndio.
Hayo mengine atazungumzwa, lakini hayana nafasi kwa wakati. Sijui mwamuzi alifanya nini, sijui fulani anataka kufanya hivi.
Very sure. Very sure.
Hayana nafasi kwa sababu tayari filimbi imeshapulizwa mwamuzi, na haya ndiyo matokeo ambayo ameyapata klabu ya Young Africans. Muhimu ni kwamba wachezaji wake wamekuwa imara sana licha ya kuwa siku za nyuma kidogo walipitia changamoto. Nakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Dodoma, Djigui Diarra akazungumzwa aliozungumzwa, lakini tumeona Kapteni Bakari Yes, akaondoka kambini, lakini tumeona mchezo uliofuata alirudi na dhidi ya Singida Black Stars na akapiga makofi na kadhalika.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwa hiyo Young Africans wamekuwa bora hasa katika eneo lao la ulinzi. Ndio maana unaona ni timu ambayo imeruhusu magoli machache. Lakini kwa nyakati hizi tangu kocha Moulin aipate ile attacking force kwa maana winga ya ALLAN OKELLO, Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na Prince Mpumelelo Dube imekuwa hatari kweli kweli.
Kabisa, kabisa.
Tumeona pia wamekuwa wakifunga magoli mengi. Tofauti na kipindi cha kocha Pedro Gonçalves alikuwa analazimisha kuingia kwa mchezaji Laurindo Depu. Kwa hiyo kwangu mimi ushindi wa leo umekuwa muhimu sana kwa Young Africans na imewafanya wao wawe comfortable kukaa juu wakiangalia michezo ambayo imesalia. Katika hiyo michezo mitano ambayo imebaki, walau labda michezo ambayo migumu kutokana na fomu iliyopo hivi sasa, unaweza kuzungumza mchezo dhidi ya Azam FC ambao wao wapo nafasi ya tatu kwa hivi sasa wakiwa na alama 49, wakiwa wana mchezo mmoja mkononi. Pengine labda wao wana imani labda wanaweza kazipata pointi za kuweza kuingia kushiriki michuano ya CAF Champions League, ingawaje kwangu mimi naona ni ngumu kutokana na rana hawa kwa maana Simba na Young Africans. Lakini mwingine ni TRA ambaye kwa hivi sasa ana pointi 37 ambaye yeye anajipapatua kuona kama anaweza akashiriki michuano ya CAF Confederation Cup kwa sababu tayari ameshatolewa katika michuano ya CRDB Federation Cup. Lakini the rest kwa maana michezo ambayo imebaki kwangu mimi naona Young Africans ni mirahisi sana, labda itokee kama ilivyotokea kwa Dodoma Jiji na ni kweli itanishangaza. Lakini kwa timu ambayo ipo serious inataka ubingwa sidhani kama inaweza ikapoteza michezo hiyo. Kwa hiyo so far kwangu mimi imekuwa bora sana siku ya leo. Young Africans wameweza kuonyesha nini hasa ambacho wanakihitaji na wameonyesha bingwa anatakiwa kucheza vipi na kwa nyakati gani.
Bingwa anatakiwa kucheza vipi na kwa wakati gani? Ni maneno ya mwamba kweli kweli huyu Katalambula Yusufu. Nikwambie tu kwamba wakati tunaendelea kuzungumza hapa, tunazungumza baada ya Young Africans kupata matokeo ya kukaribia karibia ya kunusa nusa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu dhidi ya Namungo wa Uwaji kutoka kule kule kusini.
Hivyo ndivyo ambavyo naweza kuzungumza, lakini taarifa hizi nzuri kweli kweli zinapatiwa nguvu kubwa mno na kampuni yako bora kweli kweli ya mabati. Hapa nazungumza na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Cha kufurahisha, waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Yani bati unanunua wewe, anakuja kutama nayo kijana wako. Bati hazipauki na wala hazishiki kutu, sio bati zile za majirani zetu unanunua ndani ya miezi 6 hujui ulinunua rangi gani, njano, nyeusi, kijivu ama blue, maana bati haieleweki imepauka pau kweli kweli. Sasa sisi tunakupatia bati nzuri, haipauki, haishiki kutu na bei tumeishusha kabisa. Fika kiwandani uweze kuenjoy na ufurahie usingizi mzuri. Bana, kwako tena Katalambula Yusufu.
Ndio.
Tukisalia hapo hapo kwenye ushindi wa Young Africans, nani man of the match kwenye mchezo huu wa leo baada ya Yanga kupata matokeo? Unafikiri nini hasa ambacho kimechagizwa na nani hili Young Africans kuibuka na ushindi huu wa leo kwenye mchezo huu ambapo sasa mbio zinanoga kweli kweli kwa nia ubingwa wa soka Tanzania bara?
Kwenye hilo naungana na NBC Premier League. Kwa maana ile cabinet yao ambayo wao ndo wanachagua man of the match wa leo ambayo amemchagua. Sipingani nao, lakini tukiangalia labda nani hasa ambaye pengine labda amechagiza kupatikana kwa ushindi huu. Tunakumbuka leo ni mechi ambayo Walter Harrison amerudi kutoka kwenye kifungo chake. Kwa hiyo uwepo wake katika benchi la ufundi nadhani umeongeza chachu ya wao Young Africans leo kuweza kupata ushindi, lakini hatuwezi kuacha kusifu mbinu za kocha kwa maana Moulin pamoja na Mobedi ambaye ni kocha msaidizi, wamekuwa bora sana na wamekuwa imara sana katika kuhakikisha Young Africans wanapata ushindi katika kila mchezo. Lakini pia wachezaji kwa ujumla ni wasifu kwa sababu wamekuwa rahisi sana kuweza kukop ama kukeep mbinu za kocha Moulin, na tunaona Young Africans kwa hivi sasa ina flow vizuri hasa katika mbinu, lakini pia kuhakikisha wanafanya vizuri katika kila mchezo na kuendelea kukeep clean sheet, kwa maana kuhakikisha hawaruhusu magoli mengi na wao wanafunga magoli mengi, kwa sababu kama itatokea atadondosha alama mbili, maana yake kwamba wanaenda kulingana point na anayemfuata kwa maana wekundu wa Msimbazi Simba, na hii itakuja kuamuliwa kwenye magoli. Kwa hiyo kama wakiangalia head to head, bado Young Africans ana hiyo advantage, kwa sababu mchezo wa nyumbani alipata sare ya bila kufungana na mchezo wa ugenini kwa maana Meja Jenerali Samuel tokea sare ya goli 2-2, na kwetu Afrika goli la ugenini lipo. Kwa hiyo katika kipengele hichi kinambeba Young Africans, lakini tukija katika kipengele cha goal difference bado Young Africans amekuwa na magoli mengi, lakini pia tukija katika kipengele cha timu ambayo imefunga magoli mengi pia Young Africans amekuwa na hiyo advantage. Kwa hiyo kwa wakati huu kitu ambacho kinaangaliwa zaidi tayari head to head bado inambeba Young Africans, lakini kipengele ambacho kipo kama yatatokea kutokea basi ni magoli mengi ya kufunga, lakini pia kuhakikisha hawaruhusu magoli mengi ili kuweka sawa goal difference ili wao kuwafanya waweze kuwa machampion kwa mara ya tano mfululizo.
Ndio, lakini kwa mtazamo wako Katalambula Yusufu, kwa huu ushindi wa Young Africans ambao wameupata leo dhidi ya Namungo FC, unadhani kuna timu yoyote inaweza kaisimamisha? Kwa sababu watu wengi wanasubiri TRA itakapokutana na Young Africans, Azam atakapokutana na Young Africans. Hii spirit ya ubingwa na namna ambavyo wanazoea kushinda, wakitazama michezo michache iliyobaki, Young Africans, mtazamo wako tu, anaweza kudondosha ama kuna kitu unakiona huenda Young Africans akawa bingwa tena msimu huu?
Kudondosha ama Young Africans kuweza kuwa bingwa, kwa sasa tutazungumza mitazamo kwa sababu hatuwezi tukazungumza uhalisia kwa sababu mechi haijachezwa Kwa sababu hata mimi ulivyoniuliza unaonaje Yanga anaweza kupoteza dhidi ya Dodoma Jiji, nikwambia haiwezekani.
Kabisa kabisa.
Lakini akaja akapoteza.
Akapoteza. Very sure.
Kwa kuangalia vile ambavyo mwenendo wa Young Africans anaoenda nao, idadi ya magoli ambayo anafunga dhidi ya opponent ambao anacheza nao, kwangu mimi naona Young Africans wana nafasi nzuri Ya kuweza kupata matokeo dhidi ya TRA. Ukiangalia Young Africans watakuwa nyumbani, aghalabu sana kuona Young Africans akifunga katika dimba la KMC. Tumeona hata timu kama Mbeya City ambayo Young Africans alipata sare kule Mbeya, walipokuja kukutana katika dimba la Mbeya City la KMC alipata ushindi wa magoli mengi, kwa maana tunazungumza magoli 6, na baadhi ya timu ambazo ziliweza kumlazimisha Young Africans kupata sare ugenini, basi nyumbani amekuwa akipata matokeo mazuri. Ukiangalia Dodoma anakuja nyumbani, ukiangalia TRA anakuja nyumbani. TRA watakuwa na mchezo mgumu, lakini Young Africans hawatakiwi kujiamini zaidi kwa sababu waenda kukutana na timu ambayo pia ni ngumu na imeonyesha ugumu wake dhidi ya wao Young Africans, dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia dhidi ya Azam FC. Na tukiangalia kwa Azam sasa, hii ni big match. Ukiangalia Azam wana quality ya wachezaji ambao hawatofautiana sana na wachezaji wa Young Africans. Kocha wao amekuwa bora kuliko kocha wa Young Africans. Kwa hiyo kimizania, ukipima kuna vitu ambavyo vinaelemea upande wa Azam na kuna vitu ambavyo vinaelemea upande wa Young Africans. Kwangu mimi mchezo huu sitaki kuutabiri utakuwa vipi, lakini kwangu naweza ndio ikawa finali yao Young Africans. Kwa hiyo wanatakiwa kupata matokeo katika mchezo huo ili nihakikishe kabisa hawa ni machampion. Kwa hiyo mchezo huu acha niufanye kuwa finali kwa wao Young Africans. Wakishinda watakuwa mabingwa, wakipoteza na kama mpinzani wao kwa maana Simba akishinda na kama hii michezo ya hapa mbele atakuwa amefunga, kwa maana tunazungumza hapo atakuwa ameacha kwa pointi moja. Na hapo sasa ndo changamoto inaanza kuja kwamba ni wapi ambapo anaweza akasimamishwa huyo opponent wake. Kwa hiyo kwangu mimi ubingwa bado upo open, ingawa Young Africans ana asilimia kubwa ya kuweza kutetea ubingwa huu.
Bwana, ubingwa uko wazi, uko open. Katalambula anazungumza hivyo, lakini Young Africans na ukaribia ubingwa wake kwa sababu ikumbukwe ameongeza alama, lakini bado gepi yake na anayemfuatia kwa maana ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zinabaki kuwa alama 2, huku Simba anaomba michezo mitano iliyosalia kwa Young Africans yeye ashinde ya kwake mitano yote, alafu Young Africans yeye apoteze mchezo mmoja. Hapo Simba bingwa. Lakini ikitokea Yanga kashinda 4 akapata sare mchezo mmoja, Simba kashinda yote mitano, bado Yanga anakuwa bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Sahihi.
Kivumbi kweli kweli, Yanga wanatamba, Yanga wanaimba mtaani huko nasikia uambie sisi ndo Yanga oh Afrika, Yanga watoto wa jangwa, uambie sisi ndo Yanga oh Afrika, Yanga watoto wa jangwa.
Waambie sisi
Bwana Katalambula Yusufu, Kwa hiki ambacho tunaendelea kukiona, bado tuna safari nzito ya kutabiri bingwa msimu huu.
Naam. Ndio.
Tukiachana na zile sasa mawazo yetu, tukiachana na taarifa ambazo tunazungumza labda za mitazamo, bado safari ni ngumu ya ubingwa.
Bado safari ni ngumu. Ukiangalia huu umekuwa ni mwaka ambao umekuwa na vitu vingi sana.
Yes.
Huu umekuwa mwaka wa wale ambao walikuwa wakidhihakiwa wamekuwa wakichukua ubingwa. Tunaizungumza Arsenal the Gunners ambao walikuwa wakidhihakiwa na ubingwa wameweza kuchukua. Lakini tukija katika ligi ya South Africa, mengi alizungumza kuhusiana na Mamelodi Sundowns, tumeona Orlando Pirates anakuwa bingwa. Lakini pia tukirudi hata katika CAF Champions League tumeona Al Ahly anaenda kucheza michuano ya CAF Confederation Cup, Mamelodi amechukua ubingwa, na baadhi ya mataifa mengine ambayo yalikuwa hayapewi nafasi tumeona mabingwa kina Zamalek na kadhalika. Kwa hiyo na kwa Tanzania pia naona bado tusimalize maneno na wala tusiweke mizani. Kwangu mimi bado yoyote anao nafasi ya kuwa bingwa, lakini tunaheshimu yule ambaye anaongoza ligi kwa hivi sasa.
Tunaheshimu ambayo inaongoza ligi kwa hivi sasa. Ni maneno ya Katalambula Yusufu, na mimi sina la ziada, lakini ukitazama vizuri Katalambula, swali langu la kizushi, hakuna ambaye labda mamlaka za soka zinamfavor ama zinamwandaa kuwa bingwa, sio Simba wala sio Yanga, ama kuna mmoja anapata upendeleo? Maana malalamiko mengi mtaani inaonekana kama vile kuna mmoja anaandaliwa andaliwa hivi kuwa bingwa msimu huu. Wewe unayaona hayo?
Umesikia nani ambaye anazungumza?
Mimi nasikia Mimi nasikia Katalambula Yusufu, na si vyema kumtaja hizi kama siasa bwana. Siasa taji mtu, ataji mtu. Unataka niambiwe hapa thibitisha? Nitaenda kuthibitisha nini mimi?
Ila mimi ndo nataka niambiwe thibitisha.
Tunasikia tu
Huo mtego wako si nasi.
Unasi. Sasa mimi nataka nikupatie kodi.
Ndio, nipe kodi.
Hata kama kwenye mtego wangu unasi.
Na mimi nitakujibu kwa kodi.
Hii rangi bwana, hii hatari kweli kweli hii.
Hii rangi.
Rangi nzuri.
Wana timu nzuri pia.
Eh, Rangi haina siasa siasa hii.
Wanaweza kuwa mabingwa.
Ah, okay. Lakini inasemekana wanaandaliwa kitu msimu huu na wao wapate, inasemekana. Bwana, timu mamlaka inaibeba kweli kweli. Mamlaka za soka.
Wanaotumia rangi hiyo wanabebaje kuwa mabingwa wakati wapo katika kinyang'anyiro cha kucheza playoff kushuka daraja?
Ah, hii rangi.
Wapo chini hao.
Bwana, hii rangi hii imekuwa na maneno mengi msimu huu. Sijajua kwa nini. Mimi nikushukuru Katalabula Yusufu. Hii rangi hii.
Hatari kweli kweli.
Hatari kwenye kona pale. Bwana, shukrani wewe ambao umekuwa nasi sako kwa bako, hakika umesilelea matangazo jadidi kweli kweli. Yasiyokuwa na shida wala shaka yote. Jina langu naitwa MC Cisco, ni MC mzuri kweli kweli. Una sherehe yako, basi nialike nije pale nifanye mambo mazuri. Mimi ndio MC wa harusi zile ambazo zinafana kweli kweli. Sio kinyonge, lazima ujipakulie manyama mwenyewe. Nialike kwenye harusi yako ama nialike kwenye kitchen party chako, send off, sijui kipa imara na harusi nyingine hizo sijui za kimila na sherehe zote nafanya kwa gharama nafuu mno. Nipigie sasa 0782 055 044, 0782 055 044. Na BMC Cisco, njoo tufanye kazi. Uzuri wake unaponipata mimi unapata full package. Yani MC, mziki, nitatoa magari kwa ajili ya maharusi, lakini kama itoshi bwana, nina huduma pia nyingine ya mziki pamoja na video pamoja na picture production, yani na shoot tukio lako lote. Kwa hiyo tutakubaliana vizuri, nifanye vitu vizuri kwako. Na meds kama ofa, unapata meds 6, wanakuja na champagne zao kwa ajili ya kunogesha jambo lako. Oya. MC Cisco wanaita Master of Ceremony. Mimi sina la ziada katika Lambule Yusufu.
Okay.
Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.